Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Karibu tupige story za kimichezo michezo zaidi. Tuko na Ayubu Hinjo, tunakwenda kuzungumza mawili matatu yanayohusu mpira wa miguu, lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama maendeleo ya vilabu vyetu Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa. Michezo mitatu, unaweza kusema nusu ya michezo ambayo inatakiwa ichezwe katika hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika tayari wamekwisha icheza, na hapa tunapata taswira ya timu zote mbili kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga. Nafasi iko wapi? Ayubu Hinjo ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri wa mpira, wachambuzi wazuri wa mpira, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanaojua haswa mpira wa Afrika. Tunataka tusikie mawili matatu na mtazamo wake kwa vilabu vyetu. Je, nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika tunaiona kwa timu zetu, ama kuna mmoja atakwenda mwingine atabaki? Endelea kuwa nasi ili tupate kile kilichokuwa bora zaidi. Ayubu, kwanza habari za wakati huu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko vizuri.
Uko vizuri mzee?
Ya, niko vizuri.
Bana, tumeshuhudia michezo mitatu mitatu kwa wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa Simba na Yanga. Mpaka sasa tunaweza tukasema ni mashindano yamekaaje kwa sisi wa Tanzania?
Nusu kaputi. Unasema nusu kaputi ni neno ambalo unaweza kusema si zuri sana kwa sababu matarajio na uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Matarajio kwa Yanga na Simba ni kufanya vizuri kwenye michuano hii, lakini mpaka hivi sasa kitakwimu katika timu zote 16 ambazo zipo ni timu mbili pekee ambazo hazijashinda mchezo wowote.
Ndio.
Yaani Simba na Yanga ndio timu ambazo hazijashinda mchezo wote mpaka kwenye hii hatua, yaani kwenye hii hatua ya makundi mpaka wakati huu. Kwa hiyo si dalili nzuri, unaweza kusema hivyo.
Ndio. Tuanze pale Jangwani kwa wananchi, wamekuwa wakilisambaza kandanda nzuri sana, lakini mara nyingi matokeo hayawi kwa upande wao. Tumeona mchezo wa kwanza walikubali kipigo cha mama mkanye mwanao mabao 3-0. Mchezo wa pili wakalazimishwa sare katika dimba la Benjamin Mkapa 1-1. Mchezo wa tatu pia dhidi ya Medeama wakalazimishwa pia sare ya kufungana 1-1. Yanga wapi wanakwama hivi kwenye hii michezo? Ukitazama unaweza ukaona kama vile mbona game wanaikamata, lakini mwisho wa siku matokeo hayawi kwa upande wao.
Nafikiri kuna nyakati unaweza kusifia kitu gani ambacho wapinzani wako nacho. Yanga ni timu nzuri sana hasa kwenye umiliki wa mpira. Wana wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo mkubwa wa kuifanya timu pinzani kuwa na wasiwasi hasa pale ambapo mpira unakuwa upande wao. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kulazimisha wapinzani kufanya makosa. Kwa hiyo ni timu ambayo mpinzani anapaswa kujipanga na kuwa na umakini mkubwa sana pale mpira unapokuwa kwa Yanga. Mchezo wa kwanza CR Belouizdad ni kati ya timu chache za kaskazini mwa Afrika ambazo umiliki wa mpira kwao si kipaumbele. Belouizdad hata kwenye michezo ya ligi ambayo wanacheza, umiliki wa mpira kwao si kipaumbele. Kipaumbele ni scoreboard.
Yeah.
Scoreboard inasomaje?
Mzigo unasomaje?
Mzigo unasomaje kwa upande wao, na ndicho ambacho kwao kwa kipaumbele kikubwa. Na ni kati ya timu ambazo zina wachezaji hatari sana ambao wanacheza maeneo ya pembeni na eneo la juu. Ukitazama, ukitoa bao la kwanza ambalo Yanga alifungwa kwa makosa ya kuondoa mpira, wakafungwa. Bao la pili na la tatu yanaenda kwenye transition moja. Ni mabao ambayo ni baada ya Yanga kupoteza mpira, CR Belouizdad wao waliweza ku turn over mpira na kwenda ku attack. Kwa hiyo ni timu nzuri sana kwenye kutumia counter attack, na ndicho kitu ambacho Yanga waliadhibiwa.
Okay.
Na mchezo wa pili dhidi ya Al Ahly, ulikuwa unaona ilikuwa ni mchezo wa kwanza nyumbani baada ya miaka 25 kupita. Walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza mbele ya mashabiki wao, lakini pia ni mchezo ambao ilikuwa wanauhitaji ushindi kufufua matumaini ya kwenda mbele kwenye hili kundi. Kikubwa ambacho kilitokea unaweza kusema ni kama Ahly pia walikuwa wanajua kwa namna gani uhatari wa Yanga ulipo.
Okay.
Hawakuwapa chance nyingi sana za kulisogelea lango lao. Hata ukitazama possession ambayo Yanga walikuwa nayo ni nje ya boksi la Ahly, kuanzia katikati kurudi kwenye eneo lao, walikuwa wanaruhusiwa sana kucheza mpira, lakini kuvuka kati kwenda kwenye eneo la mwisho haukuona transition zikiwa nyingi sana, kwa sababu Ahly walijaribu kukata mirija yote, walikata damage zote za Yanga kwa kuweka pressure kwa wale wachezaji ambao wamekuwa na uhatari mkubwa sana.
Okay.
Ni kati ya mechi ambazo wengi walikuwa wanauliza Why Aziz Ki kamaliza mechi?
Ndio.
Why Max kamaliza? Yani ni wachezaji wawili ambao wengi wamezoea kuwaona wakiwa top of the game. Wanaisaidia timu kupata matokeo. Wanacheza for fun, timu inashinda for fun. Kwa hiyo technically ni wachezaji wazuri, lakini kwenye takwimu na kimbinu hawakuwa vile bora kama ambavyo wengi waliozoea kuwaona. Mchezo wa tatu dhidi ya Medeama ni mchezo ambao pia ulikuwa na matumaini makubwa sana kwao kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakwenda kutokea. Labda hawakujua wanakwenda kucheza na timu ya aina gani. Medeama ni timu ambayo kama kinyonga wanabadilika kutokana na mpinzani ambaye pia wanakutana naye. Dhidi ya Ahly walifungwa mabao matatu mechi ya kwanza, lakini first half walikuwa na mchezo ambao ulikuwa unakera. Wachezaji 9 wako nyuma, juu kasimama Jonathan Sowah peke yake, ana uwezo wa kukaa na mpira, uwezo wa kusubiri wenzake wanasogea, na mara kadhaa kama mara mbili mara tatu walijaribu kwenda kufika eneo la mwisho, lakini Ahly walikuwa wako imara kwa kuweza kuhimili vishindo vya timu pinzani. Kwa hiyo unaona michezo yote mitatu ni michezo ambayo Yanga kapata ladha tofauti tofauti za wapinzani. Kwa hiyo anatakiwa kujiangalia ni kwa namna gani ambavyo anaweza naye kubadilika kutokana na mpinzani ambaye anacheza naye kuhakikisha wanapata matokeo. Na pasina shaka mchezo wa tarehe 20 Jumatano ijayo dhidi ya Medeama unaweza kuwapa taswira nzuri kama watatumia nafasi zao pia vizuri. Ni kati ya timu ambazo zinacheza mpira mzuri barani Afrika, wanatengeneza nafasi za kutosha, lakini mpaka hivi sasa wamefunga bao moja tu kwenye mechi tatu ambazo wamecheza. Kwa hiyo unaona wanatakiwa kufanya kazi kubwa, kazi ya ziada. Wamefunga mabao mawili Yanga, bao hapa 1-1 dhidi ya na 1-1 kule dhidi ya Medeama. Kwa hiyo kuhakikisha zile chance nyingi ambazo wanazitengeneza zinakuwa na faida na upande wao.
Ukitazama sasa hii michezo mitatu ambayo imesalia, kuna miwili ambayo itapigwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, lakini pia mmoja utakwenda kuchezwa Misri Cairo. Kwa kiwango cha Yanga, performance ya Yanga na hizi timu zote sasa zimekwisha kutana. Kwa hiyo hata michezo inayofuata nadhani kuna taswira tunaiona kuelekea kwenye hiyo michezo. Yanga unampa nafasi kweli ya kusonga robo finali ama bado mapema sana?
Kama anachanga vizuri karata zake, kila kitu kinaweza kwenda sawa upande wake, kwa sababu ukitazama kwenye kundi, Yanga akishinda mechi moja anafikisha pointi 5 ambazo yuko nazo Ahly hivi sasa. Maana yake ni kwamba wa mwisho, wa tatu, wa pili na wa kwanza, yeyote kati ya hawa wawili wanaenda kwa hesabu zao ambazo zipo, kwa sababu hakuna utofauti mkubwa wa points. Tofauti ya points ya Ahly na Yanga ni pointi 3, mchezo mmoja, kuna michezo mitatu mezani. Mchezo ambao unakwenda kuwapa taswira nzuri ni mchezo wa Benjamin Mkapa dhidi ya Medeama. Endapo mchezo ukipotezwa, hapa ndipo sasa unaanza kuwaza kwamba safari ya kwenda mbele haipo. Lakini kama huu mchezo watashinda, kwa sababu pia kuna nguvu inapunguzwa kwa wale wawili, Ahly anacheza na CR Belouizdad, maana yake ni kwamba wanapunguzana wenyewe nguvu, aidha mmoja ashinde ama mmoja asare. Maana yake ni kwamba bado nguvu ipo kwa Yanga kama anashinda dhidi ya Medeama. Medeama naye anautazama mchezo vivyo hivyo kwamba ni kwa namna gani ambavyo Ahly na Belouizdad mchezo wao unakwenda, kwa sababu utakuwa ni mchezo ambao utachezwa Jumanne na Jumatano kutakuwa na mchezo mmoja pekee, huo mchezo wa Yanga. Maana zile timu mbili zitaingia uwanjani zikijua matokeo gani ya kwenda kutafuta, na pasina shaka kila timu itahitaji pointi 3 za lazima ili kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi.
Ndio. Ni kwa upande wa klabu ya Yanga, Hinjo anakuambia kwamba karata zao kama watachanga vyema basi wanaweza pia wakafanya lolote, pia wanaweza pia wakatinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini tu kama watachanga vyema karata zao, hasa katika mchezo dhidi ya Medeama unatarajiwa kupigwa tarehe 20 siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nikukumbusha tu ya kwamba bado Yanga wanaburuza mkia kwenye kundi lao wakiwa na alama 2 tu pekee, huku Al Ahly wao wakiwa vinara na alama zao 5 wanaongoza msimamo wa kundi hilo.